Ah, basi mwanangu, haina shida. Mimi nipo unajua mimi ikiwa kijana hapa nilikuwa napiga hivi vitu hivi. Nakumbushia.
Kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, oh bora, wewe na mimi bora.
Ha, babu, babu vipi mama nibaka, babu nibaka.
Njoo basi, njoo.
Ah, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi siwezi, sijichona wewe.
Njoo.
Ah, mimi sitaki, babu, mimi sitaki, babu.
Njoo, njoo. Njoo.
Ananibaka babu, mimi sitaki. Baba ananibaka.
Sasa
Dada, msaada. Dada, dada, ananibaka, anaenda kunibaka.
Unafanyaje? Unajiendekeza. Eh? Wewe unajiendekeza. Kumbe ndio maana ulikuwa unamsifia sifia wewe mshenzi wewe. Kubwa mzima ovyo. Ndio maana mkimbia mkeo mkuja mwenyewe. Ili hawezi kubalika hapa. Nyinyi mnamgusa gusa nini huyu mshenzi?
Dada yenu mkubwa, una adabu.
Si niwe na adabu, sina hivyo hivyo.
Una adabu jue.
Wewe unajiendekeza.
Lakini dada, tumsikilize na babu kidogo na
Babu yako unampiga.
Tumsikilize nini?
tumsikilize anaongea nini basi.
Sikiliza.
Tumsikilize nini?
Babu sema nini kidogo.
Ndo mambo ya wadogo. Mimi naenda chooni na yeye anakuwepo.
Pigeni!
Sikiza ni kitu kimoja. Nilikuwa nakuheshimu sana lakini sasa hivi nishakuwa na mpumbavu mkubwa mzima ovyo. Wewe unataka kumbaka ulika lako.
Ungenisikiliza mimi.
Mimi sikusikilizi hapa niheshimu nini?
Lakini dada, huyu babu yetu, huyu babu yetu unavyomtukana
Wewe.
Ungesikiliza.
Mtukane dada, mtukane.
Unajua huyu mdogo.
Mdogo wake nini?
Udogo wake mimi nakuja chooni, yeye ndo anatoka.
Wewe ukumuona wewe kuja chooni.
Kaona kama mimi nambaka. Eh?
Ulikuwa unavutia nini?
Anasema wewe dada mpige, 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 dada mpige.
Mimi kumvuta nilikuwa
Nyinyi sipo pamoja na huyu. Kalete simu.
namwambia nyamaze.
Kalete simu na wapige zako wewe.
amna dada, usimpigie kaka, usimpigie dada, usimpigie kaka.
Ili aliishi hapa wewe. Huwa ajiendekeza, ndio maana alikuja mwenyewe.
Usiwapigie kina kaka, tuongee taratibu tu.
Ndio maana ukaona msifia sifia ovyo mtoto eh.
Tutakuwa tunamwaibisha
Mbona unajiendekeza babu wewe?
tutakuwa
Huyu babu mtu mzima.
Au kwa sababu baba yetu mama yetu amekufa, ndio maana unajiendekeza hivyo.
Sikiliza.
Mtu mzima, ongea naye taratibu.
Ehe,
ndio.
Ana uzee wa kupoteza akili.
eh.
Alafu dada, kwani wapigie kina kaka wakati tunaweza tukamaliza sisi wenyewe hapa?
Eh? Nataka hili liongeleke kwa wote.
Tafadhali.
Majirani.